Oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Bukombe mpo? Mmefurahi? Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, pendwa katibu mkuu wa chama chetu, natambua kuwekwa kwa viongozi mbalimbali, lakini kwa namna ya kipekee kutambua kuwepo kwa Dr. Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu na mjumbe wa kamati kuu na pia ambaye ndiye mgombea wetu katika jimbo hili la Bukombe, na viongozi wengine wote ambao wametambulishwa hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa kiongozi wetu ambaye tunakunadi, jana nilieleza na leo nataka nirudie tena kusema kwamba ambaye ni team leader yetu ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ya majukumu mengine ambayo umempangia hajaweza kufika hapa, lakini anatuma salamu zake na nakutakia kila laheri na fanaka katika kampeni hizi zinazoendelea katika kanda hii ya Ziwa. Mkuu, sisi tumekuja hapa, tumemkuta Dr. Biteko hapa, mwanaume kweli kweli, ametupokea vizuri sana. Na moja ya jambo ambalo tumejifunza kutoka kwa Dr. Biteko ni moyo wake wa kujishusha na moyo wake wa kuwapenda watu. Watu wanampenda sana, wanampenda sana hapa. Ametupeleka maeneo mbalimbali na tumekaa na watu wa aina mbalimbali. Na leo tunaposimama hapa, taarifa zote zilizotolewa hapa, sisi waratibu tunaotoka kwenye Chama cha Mapinduzi tunakiri na tunakuthibitishia kwamba yaliyosemwa hapa ni kweli tupu. Mkuu, nimeonywa sana hapa, nikaambiwa kwamba angalia, muda wako ni mfupi. Profesa mmoja alikuwa anajibu maswali, kila anapoulizwa swali anajibu, anapatia. Profesa ni mtu anaangalia miaka 30 40 ijayo. Wakasema, lakini mwenzetu huyu akiulizwa maswali anapatia, mbona sisi anatuona kama vile hatuna akili? Safari hii tutamuuliza swali, na swali hilo akisema ndio amekosa, akisema hapana amekosa. Wakasema tutamchukua ndege tutamweka katika kiganja, na akiwa katika kiganja tutamfutika hapo. Tukimuuliza profesa, ndege huyu aliyeko katika mkono wako yu hai au amekufa? Akisema amekufa watamwachia aruke, na akisema yu hai watamfikicha fikicha hivi afe. Kwa hiyo safari hii chochote atakachojibu profesa tutamuonyesha kwamba na yeye hana akili. Basi profesa akaitwa, akaulizwa, profesa, tunaye ndege hapa, tunaomba tuambie yuko hai au amekufa. Profesa akaangalia, akauona mtego uliowekwa pale, akasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ndege aliyeko mkononi amekufa au yu hai inategemeana na mkono uliomshikilia huyo ndege. Wale jamaa wametoka pale wamebaki wanashangaa, huyu tulifikiri tumemtega hapa. Mkuu, kwamba chama chetu cha Mapinduzi kiko hai au kimekufa kinategemeana na mikono hii unayoiona hapa mbele yako, ambayo ndio imeshikilia uhai wetu na ambao ndio wanakuahidi na wametuambia safari hii hawakupi kura zote tu, watakupa kura za kishindo na kura zote. Nenda mama yangu kamsome wa Filipi mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 13. Mimi mwinjilisi, inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Mwisho wa kunukuu. Nenda mkuu wangu, nenda mama yangu, nenda, unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Nendeni Wanabukombe, nendeni mkatuchagulia hapa Dr. Samia Suluhu Hassan, nendeni mkatuchagulia hapa Dr. Biteko, nendeni mkachagua hapa madiwani wetu 17, 14 wamepita bila kupingwa na watatu wamepita wanakwenda kupigiwa kura. Alichosisitiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, ni watu hawa kutokubweteka, waondoke wote, mwende mkatafute vipalata vyenu, sio mnangoja siku ya kupiga kura mnamwaga sanduku hapo chini, mende wanatoka kaka kaka, mama ana kipalata kiko wapi? Kitambulisho kiko wapi? Lolololo lelelele atire atire. Mwende kwa amani hapana. Watakaomchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, nyosha mikono juu. Mwangalie jirani yako, kama hajanyosha mpige kipepsi, mwambie wewe vipi? Watakao kwenda kuchagua Dr. Biteko Doto, nyosha mikono juu. Watakao kwenda kuwachagua madiwani wetu, nyosha mikono juu. CCM oye! Samia oye! Biteko oye! Madiwani oye! Oyo oyo oyo! Oyo oyo oyo! Bukombe, Mungu awabariki. Tunaomba mtupate kura hizo. Asanteni.